Kuwa na afya njema na kuweza kufika siku ya leo hapa na kukamilisha dhamira yetu ambayo ndio imetufanya tuwaite siku ya leo hapa. Kama mnavyotuona hapa mbele, nimeongozana na sponsors wangu kwenye hii program. Hii program inaitwa EBU. EBU ni program ambayo ime-aim kuendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara, lakini vile vile kwenye elimu unapata burudani, unapata utalii pamoja na uwekezaji. Ndio maana ya neno EBU. E imesimama kwenye elimu, B imesimama kwenye biashara pamoja na burudani, na U imesimama kwenye utalii pamoja na uwekezaji. Kwa hiyo leo tunawaletea program ya EBU. Hii program tume-aim zaidi kwa wafanyabiashara na wajasiriamali. Lakini sio tu wao, tume-aim pia kwa wale watu ambao wameajiriwa na wanatamani sana kuendelea kujiendeleza kwa baadaye waweze kuwa wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo ni program ambayo tunatarajia kuianza kuifanya tarehe 8. Itakuwa ni program inaenda siku 3 mfululizo, na tuna aim kuchukua watu 40 tu. Na kwenye hao watu 40 tunawachukua kutoka Dar es Salaam na mikoa tofauti tofauti. Itakuwa program ya siku 3 kama nilivyoeleza. Tutaanza tarehe 8 mwezi wa 11, tarehe 9 na tarehe 10. Tarehe 8 itakuwa kutoka Dar es Salaam, tutatumia SGR, tutakutana na watu kutoka mikoa mingine Dodoma, na baada ya kutoka Dodoma kutakuwa na usafiri ambao utatubeba kutupeleka moja kwa moja mpaka Mwanza. Kama tunavyojua kwamba nchi yetu ya Tanzania ni nzuri sana na ina vivutio vingi sana. Ukifika Mwanza kuna vivutio vingi sana. Sasa kwenye kupata elimu, hapo hapo tukasema tusitoe elimu ambayo itaenda kuchosha watu ambao watapenda kujiunga na sisi kwenye hii ya Mwanza tukiwa ndani ya ziwa, huku tunapata lunch. Lakini pia kutakuwa na semina ambayo itaanza saa 2 mpaka saa 6, na ikifika jioni kutakuwa na live barbecue. Tunaenda kwenye mambo ya burudani sasa, maana tutakuwa tumeshapata elimu mchana kwa maana ya semina, ambapo kwenye semina tutafundishwa mambo ya branding, how to brand your business, lakini pia tutapata kupata elimu ya how to manage your account na mambo ya finance. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wafanyabiashara kuweza kujoin na sisi, kujiunga na sisi kwenye hii program ya EBU ili tuweze kupata nafasi pia ya kupumzika, kutuliza akili. Tunajifunza, lakini at the same time tunaburudika na kuendelea kuona mandhari ya nchi yetu, namna gani tuna vivutio vingi, na kupata kubadilishana mawazo na wafanyabiashara wengine. Mbele yangu kama nilivyosema mwanzo, nimeongozana na sponsors wangu wa kwenye hii program ya EBU, ambao pembeni kuna Nacharo Ladies Point na pembeni kuna SGEL, ambao wenyewe watapata nafasi ya kuzungumza na muweze pia kuwasikia. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Jumbe Ramadhani, Managing Director wa Nacharo Ladies Points. Sisi tumeona tuungane na madam wetu, dada yetu hapa, Madam Rose, kwa sababu kuna vitu vingi vimetuvutia katika hii app yake ya ABU, na vitu vilivyovutia mojawapo ni kwenye mambo ya branding, financial na customer care. Tumekuwa tunapata maswali mengi sana, tunaweza vipi Nacharo Ladies Points ku manage biashara yetu, mambo kwenye branding, kwenye customer care, kwenye financial. So tukaona tuje hapa tu sponsor, tu support kwa nguvu zetu zote ili tuwezeshe wafanyabiashara wengine wote ambao wanatamani kujua vitu mbalimbali, wanatamani kujua namna gani wanaweza kufanya branding, wanatamani kujua namna gani wanaweza kuwa na customer care nzuri kama sisi. So ni kitu kizuri kwa sababu tunapata elimu, burudani. Hapo hapo kuna burudani, kuna biashara, kuna utalii, kuna uwekezaji. So pia nawapa chance wafanyabiashara wote ambao wanachipukizi, wafanyabiashara wote ambao wapo, namna gani wanaweza kufanya biashara zao vizuri, wanaweza wakaendesha biashara zao, wakajua namna gani unapata network, kwa sababu hii kitu inakutanisha watu mbalimbali. Kwenye watu mbalimbali unapata network. Unaweza kupata how unaweza ukapata namna gani unaweza kupata mtu ukasponsor naye ukatangaza naye. So ikiwa tu katika hii app Inatukutanisha watu tofauti tofauti wa biashara, wafanya biashara tofauti tofauti ambao wanaweza tukafanya tuka connect, tukafanya biashara kwa pamoja, pia tukajuana na watu tofauti tofauti. Kwa mfano tumekuwa tunapata maswali mengi namna gani tunapata wasanii kutangaza nao, ni kupitia hivi hivi is app, is application, is haya majukwaa tofauti tofauti ambayo inasaidia sisi wafanyabiashara kukutana na watu tofauti tofauti na kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi. So tumekuwa na changamoto nyingi sana, especially wafanyabiashara wengi sana kwenye mambo ya branding. Watu hatujui branding inafanyaje, hatujui branding inakuwaje. So madam hapa ametuletea hii kitu, I hope itasaidia wafanyabiashara wengi sana. Customer care, kuna kuwa na customer Tanzania especially tunakuwa customer care tuko vizuri sana. Madam hapa ametuletea hii kitu itatusaidia sisi kwenye mambo ya kuwa na customer care vizuri. Lakini pia mtu anapofanya biashara anapata hela financial, anakuwa yuko vizuri. So ni kitu sahihi sana kwetu sisi, na tumeona kama Nacharo Ladies Points tumekuwa tumeanza muda mrefu. Kipindi si kile tunaanza tulikuwa tupate hivi vitu, so tukaona tumuunge mkono tuweze kusupport, kusponsor ili tuone namna gani tunapata wafanyabiashara wengi na kuweza kufika mbali zaidi especially Tanzania. Kitu kingine nilichofurahia mambo ya utalii, kurelax, kwenda nje, kutulia. Kama walivyosema hapa kuna vivutio vingi sana Tanzania. So tutakuwa Mwanza pale na sisi wenyewe tutakuwepo. Wale wote ambao wanataka kujifunza, semina mbalimbali zitakuwepo, elimu, burudani, tutakuwa na wachekeshaji tofauti tofauti. So hivyo ni vitu ambavyo vimefanya sisi kama Nacharo Ladies Points kuweza kuweka mkono wetu, nguvu zetu zote, akili, mindset zetu zote kufanikisha hili jambo letu linakuwa vizuri na tunaweza kukua wote kwa pamoja ili mambo mengine yaweze kufanikiwa. Asante sana.
Mkurugenzi wa hiyo kampuni SGL, kwa kirefu ni Salolo Globe Express Logistics. Sasa tusiwachoshi, si tumejiunga na EBU kwa sababu moja. Sisi tumeguswa kwa sababu tuliwahi kuwa waajiriwa. Kwa hiyo tukaona EBU ni fursa nzuri sana ya kuweza kuwakusanya wale wote ambao waliajiriwa na wale wafanyabiashara wakubwa wakubwa na wadogo ili wawe kitu kimoja. Wenzangu wameongelea mengi, lakini nataka nibadilishe kidogo. EBU mimi naichukulia kama ni mwamvuli, ni umbrella ambayo itatukusanya sote, na kutukusanya kwetu itaweza kutuweka mahali salama, kwa sababu dunia imebadilika. Dunia sasa hivi ni utandawazi. Huwezi ukafanya biashara vichochoroni eti utapata wateja. Sasa EBU imetuwezesha kutukusanya sote kwa pamoja na kutupa burudani. Unaona hakuna kitu kizuri kama kuelimika upo ndani ya burudani. Unajua elimu inachosha, huwezi ukakaa darasani masaa matatu unasoma ukose burudani. Inabidi urefresh mind, utulie na utulizwe. Na nani atakaye kutuliza ni EBU. Kwa sababu naweza nikaongelea kitu kimoja nikirudi nyuma tena. Unaona kuajiriwa sio vibaya, ila kuajiriwa wakati mwingine ukiwa mwajiriwa, yani kuna vitu vingine huwa vinakupita. Hasasa kama watu wenye wako na family, wana watoto, una mke au mke ana mume. Kwa hiyo unajikuta muda mwingi upo ofisini. Ila kupitia EBU sasa ndo itatuwezesha sote tuweze kupata mawasiliano na wafanyabiashara mbalimbali ambao wana uzoefu mkubwa na wale ambao hawana uzoefu wakajifunzia hapo.
Okay, nadhani hapa Mr. Salolo amelielezea vizuri. Especially ukiwa mtu ukiwa na familia, kuna muda kidogo unahitaji zaidi kwenda kwenye familia ili na wenyewe wapate muda wako, waenjoy na wewe. Sasa mimi nimekuwa nikifanya biashara muda mrefu sana na nimekuwa nikikutana na changamoto mbalimbali. Na hii mpaka kufikiria kuleta hii program ya EBU ni kutokana na hizo changamoto ambazo mimi kama mimi nimezipitia. Kwa hiyo mimi naweza kutenga muda wangu Wa familia, naweza kutenga muda wangu wa biashara, na kila biashara natengeneza muda kwamba kipindi cha miezi hii miwili nita concentrate labda na kufanya kuangalia sales zikoje au program za marketing zimeendaje ofisini kwangu HRD, kwa sababu na wenyewe HRD ni moja kati ya sponsor kwenye hii program. Lakini kuna wakati naweza nikakaa nyumbani mimi mwezi mzima, miezi yani miwili, nisitoke kwenda popote. Ni mimi nakaa nyumbani nasubiria watoto warudi, nichukue madaftari, niangalie, tubadilishane mawazo, sababu mimi ni mtu ambaye naongea sana na watoto wangu. Hadi yule mtoto mdogo kabisa wa mwisho nampa time ya kumsikiliza, japo bado hajaweza kuongea, lakini ukiwa na nafasi ya kusikiliza watoto utapata kujua mtoto wako ni mtoto wa namna gani. Kwa hiyo napangilia, na kuna muda napotea kabisa, yani it's me and my husband too, hata wiki. Kwa hiyo baada ya kutengeneza huo muda kwa namna hiyo, naamini kila mtu ana appreciate kwa muda ambao nitakuwa nimeutenga kwa ajili yake. Kwa hiyo naamini pia watoto huwa wana appreciate muda ambao nautenga kwa ajili yao, na kwa sababu wananijua mama yao ni mfanyabiashara, lakini pia ni msanii. Kwa hiyo wanaelewa kabisa kuna muda nawaambia jamani, sasa hamtaniona kwa kipindi fulani. It's okay mami, tunapigiana simu, tunaongea, nikifika sehemu ya kupumzika, najua watoto wanaendeleaje. Kwa hiyo napata muda mzuri wa kutenga muda wangu na vitu ninavyovifanya kwa ujumla.
Sawa. Kuna mtu atajiuliza kwamba taa yote kupitia ABU itakuwa ni bure au kama ni gharama ni kiasi gani?
Okay, hapana. Lazima unapotaka kunyanyuka, hakuna kitu cha bure. Sisi tulichokifanya tumepiga cost za usafiri ambao watatoka Dar es Salaam, tumepiga cost ya SGR itakayotoka hapo mpaka Dodoma. Kutakuwa na magari ambao yatawapakia kutoka Dodoma sasa, kwa sababu ndio meeting point yetu ya kupokea na watu wengine kutoka mikoa mbalimbali. Tutakutana Dodoma, tutatoka Dodoma mpaka Mwanza. Kwa hiyo kutakuwa na gharama za usafiri kutoka Dodoma mpaka Mwanza, lakini pia watakapofika Mwanza tunahakikisha mnaenda kulala sehemu nzuri. Anataka kucheza netball atapata nafasi. Lakini pia kuna wale wanaopenda wanyama kama mimi, unataka kumuona simba, twiga, utapata nafasi. Lakini pia kuna wale wanapenda kuendesha boat, speed boat, pia watapata nafasi. Kwa hiyo kiasi ambacho tumekiweka kwa watu ambao watatokea Dar es Salaam watalipia 870,000, lakini pia tunaowapokea kwa mikoa mingine watalipia 810,000. Hiyo 870,000 na 810,000 ita include vitu vyote hivyo ambavyo tumesema vitapatikana kwenye hiyo program ya ABU. Mimi wito wangu kwa Watanzania na wafanyabiashara pamoja pia na waajiriwa. Kwa sisi wafanyabiashara muda mwingi tunafanya sana kazi, unakuta mtu umechoka, hata muda wa kupumzika huna. Naomba tutumie muda huu wa mwezi wa 11 tarehe 8, 9 na 10 kufanya mapumziko ambayo hayatakuwa sio mapumziko 100%, lakini yatakuwa mapumziko ambayo utaenda kupata elimu, lakini at the same time utapata enjoyments na kuweza kupata network, kukutana na watu wapya. Yaani hautaondoka pale kichwa chako kikiwa empty. Hautaondoka pale ukiwa unafikiria sawasawa kama unavyofikiria sasa hivi. Utaondoka pale na kitu kichwani ambacho kitaenda kubadilisha mtazamo au namna nzima ya kuendesha maisha yako na biashara zako kwa ujumla. Yeah.
Kwa hiyo gharama uliyosema kama mtu atakuja na familia yake au mke na watoto.
Kama anataka hiyo sijaitengeneza kwa ajili ya watoto zaidi, lakini kama mtu anataka kuja na mke na watoto, nadhani tutaangalia namna gani ya kufanya. Inategemea tu yuko na idadi ya watu wangapi, kwa sababu pia sio program ambayo tume-aim kuchukua watu wengi, hapana. Tunataka kuchukua watu wachache sana ambao tutaweza kuwa accommodate na kuwapatia, wanasema kuwapatia service wanayo deserve. Kwa sababu tukichukua watu wengi tunaweza tukashindwa kuwahudumia, tunaweza tukashindwa kuwa manage, alafu tukaruin kila kitu. Aim yetu ni mtu apate elimu, apumzike na kurelax at the same time. Kwa hiyo tunahitaji watu 40 tu. Takapokuwa nimetimiza watu 40, so far tuna watu kama 7, 8. Tutakapokuwa tumetimiza 40, tutafunga na tutaangalia.
Hii ni program ambayo ni endelevu kama nilivyosema, na kwa baadaye tutaifungulia app, na hiyo app itakuwa inatoa elimu na vitu vyote hivyo ambavyo tumevitaja hapa kwa leo.
Gani kwa
Okay. Burudani ambazo zitakuwepo kwenye hicho kipindi, kutakuwa na mziki laini ambayo itakuwa ni tarehe 9 hiyo. Kutakuwa na mziki laini, lakini pia kutakuwa na comedians ambao watatuchekesha kwa sababu tunaamini tutakuwa tumekula chakula cha kutosha cha ubongo. Kwa hiyo pia tunahitaji sasa moyo ujimwage. Kwa hiyo kutakuwa na mziki, kutakuwa na hizo sessions za comedian, lakini pia kutakuwa na karaoke ambao hiyo karaoke tutakuwa tunafanya sisi wenyewe sasa tutakao kuwepo kwenye hiyo program. Lakini pia kutakuwa na live barbecue, kwa maana ya kwamba ng'ombe anachinjwa pale, anachomwa hapo na wewe uko hapo unakula nyama fresh. Yes.
Sawa sawa. Lakini pia kwa sababu Rose ni msanii na unaimba pia, labda kwenye watu 40 hao wanaweza wakapata bahati ya kushuhudia show yako live pale labda.
Tawaimbia. Yaani bila shaka. Hakikisha tu wewe haukosi. Yaani show ya kwangu. Uzuri bosi hapa ameshamaliza kila kitu. Kwa hiyo mimi nitaperform. Hapana, nimechagua Mwanza kwa sababu kwanza Mwanza wote tunajua ni sehemu ambayo kwanza ina vivutio vingi. Yaani the way tu ilivyo, yani kama umepanda ndege ukiwa kule juu angani ukiwa unatua, unaiona Mwanza ilivyokuwa nzuri. Lakini pia ina vivutio vingi ambavyo mpaka mtu atoke Dar aseme naenda Mwanza, lazima kuwe na sababu kwa nini anaenda. Kwa mimi nilichokifanya, nimetengeneza sababu ya watu waseme kwa nini niende Mwanza. Asije tu Mwanza, aje Mwanza kwa sababu Mwanza kuna program ya EBU, atapata elimu, lakini kwenye kupata elimu atakutana na wafanyabiashara wenzake, na hapo hapo kwenye kukutana na wafanyabiashara wenzake atatalii pamoja na kuburudika. Kwa hiyo nimechagua Mwanza kwa sababu Mwanza ni mkoa ambao una vivutio vingi sana.